Ni wazi kwamba joto la kisiasa nchini Tanzania sasa limepanda kwenye viwango vya juu kabisa. Vyama vyote vyenye ushawishi mkubwa kwa wananchi tayari vimetangaza wazi mikakati yake na kuanza kutambulisha wagombea wao kuelekea uchaguzi ambao kampeni zake zinatarajiwa kuanza mwezi Julai na kutamatika Oktoba 2025. Januari 19, 2025, Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndio chama tawala kinachoendesha serikali nchini humu Tanzania kiliazimia na kumthibitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wake wa urais, lakini pia kimemteua na kumthibitisha Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea wake katika nafasi ya makamu wa rais. Kwa upande wa urais wa Zanzibar, sehemu ya pili ya muungano wa Tanzania, chama hicho kilitangaza kumteua rais wa sasa Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wake kwa asilimia 98 ya kura zilizopigwa. Hatua ya CCM kufanya uteuzi wa wagombea wake mwezi Januari haikutarajiwa na wengi na wala haikuwa sehemu ya ajenda zilizotangazwa katika ratiba rasmi ya mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika kwa siku mbili mfululizo Januari 18 na Januari 19 jijini Dodoma. Kwa kawaida chama hicho huteua wagombea wake kati ya mwezi Mei mpaka Julai katika mwaka wa uchaguzi. Rais Samia alieleza kwamba makamu wa sasa wa rais Dr. Philip Mpango hatakuwa mgombea mwenza wake katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu kwa sababu yeye mwenyewe ameomba kupumzika majukumu hayo ili kujipa muda wa kutosha wa kuiangalia afya yake. Ndipo akamtangaza mwanasiasa mashuhuri hapa nchini Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wake. Dr. Nchimbi ni mwanasiasa mwenye uzoefu mkubwa sana katika siasa za ndani ya chama tawala na amewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa vijana wa chama hicho. Amewahi kuwa sehemu ya baraza la mawaziri serikalini kwa miaka 8 na amekuwa mjumbe wa vikao vya juu kama kamati kuu na halmashauri kuu za chama tawala kwa zaidi ya miaka 20 na kwa sasa ndiye katibu mkuu wa CCM. Inaelezwa kwamba uteuzi uliofanywa na CCM ulilenga zaidi kukipa utulivu chama hicho na kuzima minong'ono mbalimbali ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kwamba wapo wana CCM wenye nia ya kumkabili Rais Samia katika nafasi yake. Kwa maamuzi haya yaliyofanyika miezi 6 kabla ya muda wa ratiba ya uchaguzi mkuu kuanza, ni rasmi sasa hakuna mwanachama mwingine atakayeruhusiwa kujitokeza kugombea dhidi ya Rais Samia. Tunaweza kusema kwa uteuzi wa Rais Samia na Dr. Nchimbi kuwa mgombea wake ni rasmi sasa. CCM imetangaza rasmi majenerali wake watakaotangulizwa mstari wa mbele katika mapambano ya kusaka dola kwa njia ya demokrasia kupitia kurasa za wananchi. Kwa upande wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya uchaguzi wake mkuu na kumchagua Tundu Lissu kuwa kiongozi wake mkuu na kuhitimisha uongozi wa miongo 2 ya Freeman Mbowe aliyedumu madarakani kwa miaka 21. Kuchaguliwa kwa Tundu Lissu kuwa kiongozi wa Chadema kunaleta ladha mpya ya kisiasa nchini Tanzania, hasa kutokana na mwanasiasa huyo kujitwalia umaarufu mkubwa kwa wananchi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kujenga hoja, kushawishi wananchi na misimamo mikali dhidi ya serikali iliyopo madarakani. Lissu amewatangazia wanachama wa chama chake kuwa anayo mikakati mipya na mbinu mpya za kukabiliana na serikali iliyopo madarakani ili kutimiza azma ya chama hicho kushinda uchaguzi na kushika dola. Ametangaza pia kwamba ana nia ya kuwania urais wa Tanzania kupitia chama hicho katika uchaguzi wa mwaka huu. Itakumbuka kuwa Lissu ndiye alikuwa mgombea wa urais wa Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, katika uchaguzi ambao mgombea wa chama tawala wakati huo Rais John Magufuli alitangazwa kuibuka na ushindi wa asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa huku Lissu akishika nafasi ya pili. Vyama vya upinzani na waangalizi wa kimataifa na baadhi wa ndani waliokosoa uchaguzi huo kwamba haukuwa huru na wa haki na ulitawaliwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria na taratibu. Matokeo ya uchaguzi huo ndio yalikuwa matokeo mabaya zaidi kwa upinzani tangu siasa za vyama vingi zianze hapa nchini Tanzania miaka 30 iliyopita. Upinzani ulishuka kutoka asilimia 40 ya kura ilizopata katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 hadi kufikia chini ya asilimia 16 ya kura mwaka 2020. Tundu Lissu amekuwa mwanasiasa upinzani mwenye kuvutia wengi tangu alipochaguliwa kuwa mbunge mwaka 2010 na kuchaguliwa tena mwaka 2015. Sifa yake kubwa ni kujenga hoja na kupangua hoja, huku taaluma yake sheria ikimwongezea uwezo wa kudadavua hoja nyingi zinazohusu utawala wa kuzingatia sheria, haki za binadamu na utawala bora. Umaarufu wake ulipaa zaidi baada ya kunusurika kifo katika tukio lake la kupigwa risasi zaidi ya miaka 16, zaidi ya risasi 16 mwilini mwake mwaka 2018. Tangu wakati huo amekuwa kinara wa upinzani. Kuchaguliwa kwake kuwa kiongozi mkuu wa Chadema wiki hii kuna maana kuwa ndiye ataongoza chama hicho katika uchaguzi mkuu mwaka huu kama mgombea urais na mwenyekiti wa chama. Tathmini hiyo juu ya vyama hivyo viwili na mchuano wake tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na Yale yatakayokuwa yanaendelea katika upande wa siasa, fuatilia New East Media kwa taarifa zaidi. Ni kuombe usubscribe hapo ili kuwa mfuasi wetu, halafu baada ya hapo ubonyeze alama ya kengele, lakini pia ni kuombe ulike taarifa hii na kuweka maoni yako hapo ili tuweze kwenda kwa uzuri zaidi. Asante kwa kutazama na kufuatilia taarifa hii na kufuatilia New Estate Media.